Nataka tuongee juu ya nini? Unajua hata leo tumekuja na Papa Jimmy.
Inachukua, so wewe anza.
Anza. Sasa leo tumekuja na Papa Jimmy kuongea juu ya magonjwa ya Kenya, tofauti ya magonjwa ya Kenya na hapa hivi. Hapa nakwambia Kenya watoto walikuwa wanagonjeka sana, lakini hapa hivi hawagonjeki sana. Hata tangu tukuje sijui kama wamewahi gonjeka. Labda homa tu, lakini sio Tuseme tu ni homa wamepata, lakini bado tu wako sawa, hawajai kuwa.
Hawajagonjekako ya ukweli. Ni ya uongo.
Lakini Kenya ilikuwa baada ya mwezi ama hata kwa mwezi mara mbili wanagonjeka gonjeka kila wakati. Kenya walikuwa wanaishi tu kwa magonjwa, lakini nilikuwa nimeomba siku moja nikafunga juu ya hiyo magonjwa, kukemea hiyo kitu, na ikaanza kukua.
Na ikaisha isha, si ndio?
Hata siku nyingine walikaa karibu mwaka mmoja kama wagonjeki, labda tu homa.
Sasa hata nimefanya tunaongea hivyo, Mama Jimmy ni mgonjwa wako, si ndio?
Mgonjwa wako?
Sio mgonjwa tu kabisa, ni mgonjwa wako.
Wasema tu ni mgonjwa.
Sasa kwa sababu ni homa, si ndio? Homa.
Yeah, nimekuwa mgonjwa, kichwa inasumbua, kuwa tu mgonjwa na naumia tu.
Pole. Hata watoto, unajua watoto hata sijui ndio walianza. Ah, ulikuwa na homa kidogo, si ndio?
Ah, mimi tu ndio nilianza peke yangu, lakini unajua ikukua mbaya, ilikuwa tu kidogo hivyo, imesumbua kidogo kidogo,
Alafu kidogo. Alafu ndio watoto wakagonjeka, Jimmy akagonjeka kidogo, homa, kapona.
ni homa tu ikapona, si ndio?
Cindy akagonjeka, hata naona si leo ni kama amepoa.
Yeah. Hata hata hao ni kama wanakuwa strong kuliko mtu mkubwa.
Cindy ni kama amepoa leo.
Ukigonjeka ndio inafaa unajikaza, lakini mtoto anaombola. Lakini hao ni kama wanakuwa strong hata kuliko mimi.
Unajua tena uzuri ya watoto au wana adapt. Wewe unajua wewe umezoea Kenya, sasa pengine hapa ni different kwako.
Ni kama ni climate.
Climate.
Climate inanilemea. Sasa
Lakini sidhani hiyo sio kwa climate.
kweli, kweli.
Pengine unajua ukisema hivyo wengine watashanga, Mama Jimmy ameshindwa na US.
Hapana, sijashindwa. Ni homa tu imekuja.
Wengine wanaweza dhani tough, wanaweza fikiria tough.
Kwanza jana usiku, jana usiku ilikuwa mbaya. Jana usiku ilikuwa
Jana nikamuombea, nikamletea Brufen na maji, unaonaje?
na ikasaidia nikalala mzuri saa 7 ya usiku. Ilikuwa saa saba na 20 something.
Unaonaje?
Kuangalia kwa shangaa hata asubuhi imefika, acha niamke po. Labda ndasikia mzuri. Kuangalia kwa nini nimeumia usiku yote hata kulala ni ngumu. Kuangalia kwa time ni saa 7 na karibu na nusu. Sema kweli mimi nitalala kweli vile naumia hivi sana. Baba Jimmy akaniombea, akaniletea yako Brufen, kameza. Unaona Bwana ni kitu mzuri.
Unaonaje? Nikakusaidia hapo.
Akanisaidia, akaniletea, kweli yeye ni mzuri. Unajua wawili mkiwa wawili kwa nyumba mnasaidiana, hiyo ni mzuri.
Ni mzuri. Hata wewe ulinisaidia jioni au kukuwa mgonjwa sana.
Akanisaidia hata wewe naye nilimletea Brufen.
Wewe uniletea Brufen.
Wewe ulikuwa unaumwa kichwa.
Mimi naye jana nilikuwa mgonjwa wako kidogo.
Mgonjwa wako mwanzo, lakini unajua ilikuwa time kama saa 2 na hapo hivyo, saa 2 ilikuwa imefika hata saa 3 ya usiku karibu, ilikuwa almost saa 3 na ukanituma nikakuletea Brufen na maji.
Kichwa ilikuwa inasumbua.
Sasa usiku tena wewe ndio unaniletea.
Mimi nikakuwako sawa, wewe ndio ukakuwako mgonjwa wako kidogo.
Sasa wewe ulikuwa sana.
Hapana. Mimi sikukuwako mgonjwa sana.
Sasa akaleta nikameza. Asubuhi nimeamka bado tu nguvu hakuna, kichwa nini, yani nguvu tu hakuna, tumbo inasumbua inakoroga kidogo. Lakini
Hata nimesaidia, nimeletea wewe chai.
hata ameniundia chai, hata na watoto ameshughulika, lakini aka anaunda na aka kweli kazi ya watoto mimi siwezani huko ni ngumu.
Na watoto nimewaundia. Ni ngumu, ni ngumu. Sijasema siwezani, sema tu ni ngumu.
Ni ngumu, si unaona ni ngumu, ni ngumu tu uko nafanya unalala.
Si ati siwezani, mimi naweza. Ni ngumu juu watoto nao wako na kazi mingi.
Wako na kazi mingi. Sasa Baba Jimmy ndio ukaona kumbe mimi nafanya,
Na wewe unafanya kazi, wewe unafanya kazi mingi sana.
si mchezo.
Unajua watu wengine wanaongea tu upuuzi huko nje, ati Mama Jimmy enda tafuta kazi, Mama Jimmy si kwani amekaa bure? Umeona anakaa bure. Kazi tu ya kulea tu watoto ni kazi ngumu, lakini wengine wenu hata amuleangi watoto, mnatupa tu shule, mnaachanisha na mnaenda shughuli zenu.
Wengine
Hiyo sio kulea watoto. Wewe unatupia tu watu wengine walee watoto.
wengine wanasema ati wengine wanasema ati tuwapeleke daycare.
Kwani unataka tu kuchukua kazi yako kama mzazi na utupie mtu mwingine? Hiyo hata mimi sifurahi kabisa.
Unajua watu wakuwa bora mtu ako na mapato anahitaji, ako na vitu yenye anahitaji, ako na kila kitu kwa maisha yenye Mungu amembariki. Si ati nikienda kazi ama nini Bado tuko na mahitaji yenye tunahitaji huwa tunapata, tujawahi kosa.
Mm.
Kila kitu tunahitaji nini huwa tunapata, hiyo ninashukuru Mungu.
Mm.
So kama uko na hiyo na unajua maisha yako kila kitu Mungu amekubariki, tulee watoto.
Mm.
Sasa unaenda unatupa watoto, watoto wanarudi.
Mm. Tunajua, acha niwaambie, watoto wenye wanatupwa madaycare, mashule, manini, au hata wengine hamunanga wazazi, hamuna hata uhusiano na watoto wenu. Wengine ni wazuri, mko na uhusiano, lakini wengine msijidanganye. Wengine mimi naona Kenya sana, wazazi wengi hawana uhusiano yoyote na watoto wao. Watoto hata wanaenda wanafanya vituko wakikuwa wakubwa, wanapewa mimba, wanaenda wanapeana mimba, wanafanya vituko aina yote, bangi, kukunywa nini. Na nyinyi wazazi hamujui kitu juu hamuna uhusiano na watoto. Lakini sisi at least tuko karibu na watoto kila siku, Mama Jimmy anawalea, mimi pia nakuanga karibu. So unajua wako homeschool, na unajua wengine wanaona homeschool, pengine wanadhani homeschool sio shule ya ukweli, sio masomo ya ukweli, na ni masomo tu ya ukweli, tena hata mzuri kuliko ya shule.
Ya kawaida.
Wacha niwaambie, mimi wakati nilifanya mtihani, nilifanya GED, ni sawa sawa na high school hapa. Hiyo ni karibu sawa, ni kama high school equivalency. Mimi nilifanya GED na mimi nilipita kwa subjects zingine hata nilikuwa sijui 96 percentile. Nafikiri nilikuwa kwa 96%. So kwa watu wote wenye wanafanya hiyo mtihani, mimi nilikuwa 96. Nafikiri kwa math na najua mahesabu nilikuwa niko sawa, science nafikiri nilikuwa niko sawa.
Science nafikiri.
Yenye nilikuwa chini ilikuwa kama 84. Yaani kwa watu wote wenye wanafanya mtihani Amerika mzima, ile subject yenye niliperform mbaya nilikuwa 84 kwa watu wote. Yaani hii inaenda percent, hii si score, hii ni percent ya watu wenye wanafanya. So inaenda wenye wako chini alafu na mwenye ako juu. So mimi nilikuwa 84. So na hiyo ni homeschool.
Baba Jimmy upstairs. Upstairs anakuanga hapa mmoja.
So na hiyo ni homeschool. Homeschool imenifanya nikuwe na akili mingi, hata najua ningeenda public school, sidhani hata kama ningekuwa na akili venye niko sahi.
Si ati
Na imeniwezesha kujifunza tu kufanya kazi aina nyingi, mambo ya video, mambo ya nyimbo, mimi natengeneza mwenyewe, na ingine ni kipawa, ingine ni Mungu, lakini pia akili tu ya kufanya vitu vya maisha ni Mungu ndiye amenisaidia.
na hiyo nini na mambo na certificate ya mechanic ulipata aje?
Hiyo nilifanya hiyo, kuna course pia nilichukua ya small engine repair, ya mechanic ya hizi engines ndogo kama generator, water pump, nini hizo ma engine ndogo ndogo.
Hata yeye amekuanga anafanyia watu mambo na plumbing wakimpeako nyuma nyuma huko pesa.
Nilifanya course, niko na certificate ya hiyo. Plumbing nafanya, wiring nafanya, mambo ya carpentry kiasi nafanya, roofing, hiyo ndio kazi yenye niko nayo main kwa saa hii, hiyo nafanya. Angalau hiyo bado niko najifunza. Juu unajua nimekuja tu juzi, sijakaa hapa sana nikifanya hiyo kazi. Lakini kazi mingi nafanya, na hiyo si ati homeschool si masomo ya ukweli. Inafaa muelewe homeschool masomo yake hata inaweza kuwa juu zaidi kuliko public school. Na tena mnachochea akili ya mtoto sana azoe kufanya vitu vingi. Juu public school ndio inasaidia, kuna wenye hawana uwezo wa kufanya homeschool, sasa inasaidia pakubwa. But mimi sifurahi na sitaki watoto wangu waende shule hata siku moja, sitaki.
Nyinyi huwa mnaenda mnafanya GED ya form 4 na kila mtu anaperform tu vizuri.
Mtihani tunafanya, tunapata certificate.
Wafanyii nyumbani tena wanaperform vizuri sana.
Certificate lazima tupate. So masomo yetu si ati hakuna certificate, hakuna nini. Certificate lazima tupate.
Iko kila kitu
Na kila mtoto mwenye ameenda amepita tu vizuri sana.
sana.
So unajua watu inafaa waelewe hiyo.
Sasa wakiona kina Jimmy wanasema hawa nini, peleka watoto shule nini, hawa wanaendanga kweli nini. Kwanza ukiona
Hawajui hao watoto wanaweza kuwa na akili mingi kuliko wenye wanaenda shule.
kwanza Cynthia saa hata unashangaa tu ni mdogo 4 years. Mimi nimeishi Kenya, nimeona watoto wanaenda nursery.
Huyu mtoto anajua, huyu mtoto ako na akili.
Watoto wanaenda nursery Kenya, watu wanaita hao PP1, PP2. Unapata tu mtoto ndiye afike class 1, grade 1. Ndio sasa ndiye ako kama vile Cynthia saa ameanza kujua hivi. Na labda ako 7 years. Ndio ameanza kushika.
Cindy ako na akili mingi.
Mwingine hakuna. Sasa Cynthia hata ukimwambia andika neno fulani unapata tu anaanza kuandika tu mwenyewe.
Imagine mtoto wa miaka 4 anaanza kuspell maneno mwenyewe. Anaanza tu akisikia tu neno. Tuko na dogi yetu anaitwa Jaira.
Anaanza tu.
So Cindy akaanza tu kuspell Jaira, J, alafu akaandika nini? Anaharibu juu ajui spelling yote, lakini Lengo anajua kutafuta letters mwenyewe na kuanza kuspell mwenyewe akijitafutia spelling.
Nafikiri nafikiri leta moja tu ndiye alikosea. Na hiyo jina ni mrefu kwa 4 years na yes, haya tu ukimpea jina yake anaandika, hata ya ndugu yake anaandika. Maths saa hii ukimpea ukianza kumuuliza tu uchukue sijui ngapi utoe ngapi nini, uchukue ngapi, unaona tu tena haraka.
Hao watoto wako na akili.
Unasikia tu akili anafikiria tu yani
Wanajua mpaka mahesabu kiasi, plus na minus wanajua kiasi kiasi.
Anajibu jibu tu hata unashangaa.
So watu unajua, msidharau maisha ya mwingine ama kuona mwingine ako chini kwa sababu si maisha yako yenye umezoea.
Kweli.
Wengine mnaweza ona wako chini na kumbe yenye wanafanya hata iko juu kuliko venye mko.
Sasa unajua sasa wanatarajia kila kitu tuweke media nini. Sasa wakiona vile tunafanya kawaida wanaona hawa watu.
Kwa sababu mimi najua kuna wengine wako mashule tu za kawaida na wana perform vizuri sana. So siwezi sema ati homeschool lazima ni mzuri kuliko public school. Kuna wengine wataperform tu vizuri public school. Lakini lengo, mimi napenda watoto wangu, tunapenda watoto wetu, na nataka wakuwe na malezi mazuri ya nyumbani na wazazi. Wajue wanapendwa, wajue tunawapenda sana, na pia tuwe na uhusiano na wao sana, na pia tuwalee na wakuwe na masomo ile mzuri, ile ambayo itawapea akili. Si kwamba tu kwa masomo peke yake. Juu shule inaweza pea mtu masomo kwa akili. Kwa akili amejua kuhesabu, kuandika nini, kusoma anajua. Lakini ukimwambia hata pika chai hajui. So unajua hakui na akili ya maisha. Lakini hiyo ndio uzuri ya homeschool pia. Wanasaidiwa kupata akili ya maisha. So kama Jimmy venye ataendelea kuwa mkubwa, inafaa nimfunze pia wiring, nimfunze plumbing, nimfunze kujenga, ajue kufanya vitu mingi yenye itampea akili ya maisha. Hata saa hii unaona tayari wameanza kujua na Mama Jimmy kupika. So unajua hiyo ni akili ya maisha. So homeschool ndio wanapata akili ya masomo na akili ya shule, lakini pia wanapata akili ya maisha.
Hata
Na hiyo ndio wazazi nyinyi inafaa mutie bidii sana. Msidhani shule itawapea akili ya maisha.
Mama yako huwa anafunza watoto nini? Anafunza shule, akimaliza nao unapata anaanza kunini juu ya kupika, marecipe nini, vitu mingi. Na hiyo ni sehemu na nini wanasema ni mambo na catering. Bado unajua sasa watu wanaenda mambo na catering. Unapata mtu anaenda kusomea catering kwanza ndio akuje afanye nini? Ndio akuje tena unapata mtu amesoma tena anarudi college kusoma mambo na catering. Na kumbe catering unaweza pata tu mambo na recipe una search Google nini nini.
Wewe angalia kwanza kwa wasichana wetu. Kuna wenye wanafanya mambo tu ya kushona, wanaweza shona tu manguo. Hata mimi nimewahi shonea Mama Jimmy nguo full. Na sijai soma mambo ya ati wanasemanga ni tailoring.
Tena Tailoring.
Sijai soma. Wasichana wetu wajaienda kusoma tailoring.
Na saa hiyo wanauza, wanashona wakiuza.
Na wanafanya vitu mpaka mwingine ako na biashara tu ya kuuza vitu, kushona na kuuza vitu.
Anauza kwa mtandao. Na saa hii mpaka anafanya kazi hiyo, aliitwa mablanketi hizi anashona hizi duvet nini.
So inafaa wazazi mchochee watoto wenu akili. Muwape akili ya maisha. Kuna akili ingine hawatapata shule. Mambo ya kupika, mambo ya kazi, mambo ya Mungu.
Kweli.
Mengine hawatapata shule. Ingine watapata kiasi, lakini si yote vizuri.
Hata kuna wenye wanasoma certificate, wanapata hiyo certificate yenye wamesema mtu labda amesomea teacher, amesomea nursing, amesoma nini. Baadaye akikuja afanye hiyo tena, unapata kazi yake ni kando na labda amepata tena yake ni business.
Anapata tu kazi ingine tena.
So unapata
Wacha niwaambie, hata wewe ulisema kitu juzi ati ukiona sijui watu wengi wa kusukuma hii nini kibanda ya smokies, si ndio? Ati ni watu wa form 4 wako na certificate ya form 4.
Kweli sikudanganyi, ni ngumu kupata mwenye ako tu.
Na watu wako form 4 lakini anaenda kusukuma tu hoka, kusukuma vitu, na ni watu wa form 4, wengine wamesoma pengine college. So mkuwe na uhusiano na watoto wenu, mujaribu kuchochea na kuwapa akili ya kimaisha na kufanya vitu mingi.
Ya kuwafunza, lakini sahii unajua masomo yenye imekuja Kenya ni afadhali, kwa sababu sahii wanajaribu yani kutafuta watoto badala tu wa focus tu wasome kitu fulani, wanaanza kuwapea mambo na wengine wanapata wanabeba mayai wanaenda kupika kuku shule nini.
Nasikia imekuwa afadhali.
Sasa hiyo tena wanafunza catering ama vitu wameanza kuelimisha.
Waanze na hiyo ni mzuri sana. Hiyo itasaidia watoto wakuwe na akili ya kimaisha, isikuwe tu akili ya masomo. Hiyo ni mzuri sana.
Sasa sisi ni hayo tu, hata watu wameulizanga sana mambo na homeschool tuwaeleze nini. Sasa hii ni kama hata tumeshaeleza mambo na homeschool juu ya watoto.
Sasa leo ndio wameambiwa sasa.
Sasa sisi na Baba Jimmy tuko tu, Mama Jimmy ni anaumia yako ni mgonjwa, wenye watahoji wataniombe yako nipone. Ni hayo tu. Bye.
Tunawapenda.
Bye.